Kwingineko ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya kinadada ya wachezaji saba kila upande kwa kinadada Dennis Mwanja amemjumuisha limbukeni Maureen Morito katika kikosi cha wachezaji 12 kitakachoshiriki katika mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki zitakazoandaliwa Oktoba 14 hadi 15 nchini Tunisia. Tazama.
Kocha David Mwanja amemjumuisha mchezaji wa kilabu cha raga cha Nakuru Maureen Morito kwenye kikosi hicho kwa mara ya kwanza, huku timu hiyo ikiangazia kufuzu kwa michezo Olimpiki kwa mara ya tatu mtawalia.
We are currently confident about what we are capable of doing, the resources within us, the skills and the self-belief is giving us confidence in what we can achieve.
Kikosi hicho kitaongozwa na nahodha Grace Adhiambo mwenye makao yake nchini Japan. Wengine waliotajwa timuni ni Sharon Auma ambaye pia anashiriki raga Japan, Stella Wafula, Phoebe Akinyi na Judith Okumu.
We are definitely not going to underrate any team. We know what other teams can bring, and as we know what the teams are going to bring, we are going even more harder, because this, us qualifying for the Olympic, it really means a lot to the ladies and also to the 15th team.
Kenya itamenyana na Madagascar, Zambia na Ghana kundini B, ilhali kundi A linajumuisha wenyeji Tunisia, Afrika Kusini, Uganda na Zimbabwe. Wakati huo timu ya taifa ya raga kinadada wachezaji 15 kila upande itaondoka Ijumaa hii kuelekea Dubai ambako mashindano ya dunia ya wachezaji 15 kila upande yataandaliwa baina ya Oktoba 13 hadi Novemba 4. Kikosi hicho cha wachezaji 25 kitaongozwa na nahodha Enid Ouma.
It's a privilege for us and from World Rugby, whereby we've had so many games to play as 15s, and going towards this competition is just another challenge with new teams that we have to face. And considering they are playing in the same tier of WXV3, then basically they are worth competitors.
We're going to show the talent that we have from here. And Kenyans, of course, we're always going all in. So we're going to lay our heart down for the game.
Wachezaji wa kilabu cha Mwamba Maureen Chebet na Edith Naliaka wametajwa katika timu hiyo ya taifa kwa mara ya kwanza. Kenya itachuana na Uhispania Oktoba 14 kabla ya kumenyana na Kazakhstan na Colombia.